Akatukana alivyotukana. Watu walipoanza kumshambulia japo kwa maneno laini, akarudi tena pale pale. Mustafa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha asbaha ibnu adama fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisana wa taqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Sadaqa al-Mustafa. Fundi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muallimuna wa qudwatuna, anasema idha asbaha ibnu adama, mwanadamu akipambazukiwa na asubuhi, fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, viungo vyake vyote vinakwenda kukiri kwa ulimi, vinanyenyekea na kupiga magoti kwa ulimi, na vinasema ittaqillaha fina, we ulimi we muogope Mwenyezi Mungu kuhusiana na maisha yetu. Fa innama nahnu bika, sisi tupo kwako, yani sisi ni wewe na wewe ni sisi. In istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Bwana ulimi ukinyooka ukawa unatamka mazuri yenye manufaa na maslahi mapana katika jamii, ujue na sisi tumesalimika, tutanyooka. In istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Lakini bwana ulimi ukipinda, nasi tumeshapinda zamani. Mimi na wewe, hebu tujiulize matumizi ya kifaa ulimi ambacho Allah ametuumbia tunakitumia vipi? Matumizi yetu tunapinda, tunanyooka. Maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamenisukuma kuyasema haya matukio ya hawa jamaa zetu niliyotangulia kuwasema wanaomuogopa shekhe wetu Sheikh Hamid Jongo. Na kwa ruhusa yako niseme hivi, hawa mawahabi wamefungua mlango wa kusemwa, na sioni kama itakuwa haki tukinyamaza. Naona busara tuseme, kwa sababu wao wenyewe wametufungulia huo mlango wa kusema, na sisi tumefika mahala tunayakopa yale maneno ya Makuraishi, inna la nasbiru ala shatmi abaina wa tasfihi uqulina wa aibi alihatina. Tumeyakopa tu kwamba tumefika mahala sasa sisi tumeshachoka kutukaniwa mashehe wetu, lakini ule ufahamu ambao wametulea nao mashehe wetu kuufanya ufahamu ule ni upumbavu, ili hata hatuko tayari. Na kama hatuko tayari, maana yake ni lazima na wao tuwaseme tena kwa nia njema ya kuwakumbusha na kuwaelimisha, kwa sababu tayari wameshakwenda mlaba. Ndugu zangu, alitokea wahabi mmoja miaka iliyopita akamtukana mwanachuoni Sheikh Nabahani, akasema amekufuru katika Wasilatu Shafi yake aliyoiandika. Baada ya kuminywa na kubanwa, akaomba radhi. Lakini masiku ya karibuni akatokea wahabi mwingine akamtukana Jaafar Barzanji na akachana na kutupa kitabu cha Barzanji. Asilimia kubwa mmeona tukio hili. Alipobanwa na kuelimishwa akajitokeza akaomba radhi, kakosea. Lakini juzi tarehe 30 mwezi uliopita.
Tumeondokewa na mwanachuoni mkubwa, akatokea kishoka mwingine akazungumza aliyoyazungumza, akatukana alivyotukana. Watu walipoanza kumshambulia japo kwa maneno laini, akarudi tena pale pale akaomba radhi. Mimi nachotaka kuieleza hadhira, mfumo huu waliokuwa nao mawahabi, kwanza zile radhi zao wanazoomba Mungu hajapokea
Hivyo.
Toba ile, Mungu hakupokea, na Mungu hakuelekeza katika Qur'ani kwamba anapokea toba za staili kama ile, isipokuwa ndo unaendelea ule utaratibu wao wa kutucheza shere ili tusiwaseme, kwa sababu wanajua tutawasema na tutawaelimisha na kuwaelekeza. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika suratu Ali Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaidh. Hapo ndo ninapopataka.
Shika sana hapo.
Pigia mstari. Walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Pigia mstari hapo. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu. Pigia mstari na hapo. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah anaeleza wacha Mungu, wacha Mungu ambao Allah amewaandalia pepo, akazieleza sifa, nachunga muda, akazieleza sifa, akafika mahala akasema wacha Mungu watakaokwenda peponi, sifa yao mojawapo, kwanza wana sifa ya kutoa katika hali ngumu na katika hali nzuri. Wanacho, wana riski kubwa wanatoa, lakini pia wana riski chache pia wanatoa. Lakini sifa yao nyingine, wanazuia hasira, walkadhimina alghaidha. Wahabi wajuzi aliyetukana wakati anaomba radhi anasema kwamba hii ni mihemko tu. Unajua Mwenyezi Mungu Bwana ana kila mtu namna alivyomuumbia, ana mihemko yake. Dini haiendeshwi kwa mihemko. Na hapa tunawaeleza wale wafuasi wao, kama itafika mahala wakawafanya viongozi watu ambao wanaiendesha dini hii kwa mihemko, wamekosa viongozi. Idha kana alghurabu dalila qaumi yadulluhum ila jiyafil kilab,
Wamesikia.
Wamepoteza sifa ya kuwa viongozi na wamepoteza sifa ya kuongoza watu, kwa sababu dini haiendeshwi kwa mihemko. Allah ameshamfunda Mtume Muhammad, kamwambia khudhil afwa wa amuru bil urfi wa'rid 'anil jahilin ila akhir. Lakini bado pamoja na kupoteza sifa hii, tunarudi katika utaratibu wao wa kutukana na kuomba msamaha. Nikasema kwamba msamaha wao Allah hajapokea. Kwa nini? Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru lidhunubihim, wakishamtaja Mungu, wakimkumbuka Mungu, wanaomba msamaha wa makosa yao. Allah akaleta jumla mu'tarida, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, lakini akasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawang'ang'anii katika kile walichokifanya, na hali ya kuwa wao wanatambua kwamba wamekosea. Sasa Wahabi anatukana, anaomba msamaha, kesho.
Na masharti ya kutubia, using'ang'anie katika hicho ambacho unachokitubia. Ulama wamekubaliana kwamba shurutu taubati thalathatu, sharti za toba ni tatu. Sharti ya kwanza, mtu ajitoe katika lile dhambi ambalo analiombea msamaha. Kwa hiyo ili mawahabi toba yao Mungu awapokee, wanatakiwa waache uwahabi wao, wang'oke katika uwahabi, waje katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuswalie Mtume pamoja nao, ndio toba yao. Lakini sharti ya pili, wajutie kile walichokifanya, na sharti ya tatu, waazimie kuto kurejea katika kile ambacho walichokifanya. Wahabi anaomba msamaha, alafu anasema kwamba pamoja huu ndio msimamo wa kisalafi. Huyu bado hajatubu,
Hapo kashaelewa.
Bado hajatubu. Sasa Waislamu, na shauri hawa wanajua alipokufa Sheikh Muhammad Idi Muhammad kwamba Nongwa imekwisha. Mimi nahisi ndio imezaliwa upya. Idha mata sayyidu qama sayyid. Tutaendelea kuwabana kwenye vichochoro, tutaendelea kuwaelimisha pale tu watakapokosea, na kwa kanuni yao ya kutubia, maana yake wanatakiwa usalafi usiwepo, ndo toba yao, na tabia ya kupotosha watu isiendelee kuwepo, ndiyo toba yao aliyoielekeza Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu. Na washauri wafuasi wao kwa kumaliza, wasing'ang'ane wakasubiri mpaka wakaja wakasema halaka anni sultaniya, alafu Allah akawaambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.